Anasema kwamba kero yangu ni juu ya mifumo ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Shirika hili lina mfumo wa service charge. Hii huduma inamtambua mtu amezidisha matumizi ya umeme, lakini aliyepunguza haimtambui mpaka afuatilie. Na akifuatilia mara nyingi unaambiwa utoe 40,000.
Ili kupunguzwa.
Anasema lakini zidisha matumizi tena, wanaweka service charge.
Unaenda.
Ofisi ziko mbali na watu na wako nje ya mji na vishoka wanatesa. Tafadhali naomba warekebishe mifumo iwe inapandisha na kushusha kutokana na matumizi, isiwe kwamba mpaka mtu aende kuomba tena kutolewa. Jana pia akaituma tena, leo pia akaituma tena.
Leo tuna furaha ya kipekee kuungana na Emmanuel Mugasa.
Sawa, tukaribishe sana katika asubuhi njema kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza tuweze kufahamu kwa uzuri kabisa. Karibu.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Faustin Mugasa, ni meneja wa wilaya ya Kitanesco Ikungi. Najua nilikuwa mdau wenu sana hapo Ngara.
Kabisa kabisa, karibu sana kutoka hapo Ikungi. Tuna mengi ambayo tunahitaji kuweza kuyafahamu leo, na moja ambalo lilisababisha tuweze kukutafuta ni kupata ufafanuzi kuhusiana na kuna kitu ambacho kinaitwa service charge.
Kwa wateja wadogo wa kawaida kwa sasa hivi huwa hawana service charge. Hiyo service charge na wateja wadogo.
Wateja
Wateja wadogo tuna wateja ambao tunawaainisha kwa makundi. Kwa kuna wale wateja wadogo wa tarifu namba 1 huwa hawana service charge, ambako ndio majority ya watumiaji umeme wengi. Na wateja wakubwa kwa kati, kwa maana wateja wa tariff 2 ndio huwa wateja wanao, na tariff 3 ndio wateja ambao wana hiyo huduma kwa kupata na kulipa service charge kwa mwezi.
Mugasa, tutarudi kwako kuweza kupata ufafanuzi hizi tarifu 1, tarifu 2, sijui tarifu 3.
Lakini pia wateja wadogo, wakati wakubwa.
Wateja wadogo, wakati na wakubwa wanakuwa wa aina gani? Tunawajuaje huyu ni mteja mdogo ama mimi nitajuaje mimi ni mteja wa kati ama mimi ni mteja mkubwa?
Kuna makundi matano ambayo tumeainisha katika huduma. Kuna kundi la wateja wadogo, hawa ni wa njia moja ambao tunasema ni matumizi ambayo hawazidi unit 75. Hawa hawana service charge. Tuna wateja ambao wanatumia unit zaidi ya 75 lakini hazizidi 7,500. Hawa tunaita ni wateja wa kawaida ambako pia na wenyewe hawana service charge. Tunaita ni wateja wa T1 hao, tarifu namba 1. Na kuna tarifu namba 2 ambayo hivi tunasema ni mteja ambaye anatumia unit zaidi ya 7,500 kwenda mbele na hazidi. Kuna kipimo kingine tunaita hapa, anakwenda unit zaidi ya 7,500 lakini na pia yuko zaidi ya, kuna neno moja kwa Kiswahili chake naona anapata tabu, lakini zaidi ya kVA 500, kuanzia 500 kwenda juu. Huyu analipa service charge na ni mteja wa viwanda, wengi ni wa viwanda na ni wa njia tatu za matumizi ya umeme na wanapimwa katika msongo mdogo.
Yaani wao hawa ambao tunaweza tukawaita ambao wanatumia 3 phase wanasema hivyo.
Three phase hata kwenye T1 wako three phase,
Ndio.
lakini wa T2 ni wa three phase wote, na tuna categorize kwa ukubwa wa matumizi yao, na katika ukubwa wa matumizi yao tunachukua either ni unit za mwezi matumizi yake ambayo yawe zaidi ya 7,500 unit au awe na zaidi ya kVA 500 katika matumizi yake. Huyu ana service charge. Huyu ni mteja wa T2, ni viwanda vya wengi ni viwanda, na anakuwa na service charge ya mwezi.
Sasa Mugasa, kabla ya kwenda mbali zaidi, nataka tufahamu kwa huyu ambaye ni mwananchi wa kawaida tu, yeye ambaye Unakuta ananunua umeme, kuna mwingine tofauti yake akinunua umeme labda kwa mfano wa shilingi 10,000 anapata unit labda 80 kwa mfano, ama wakati mwingine hata 90. Na kuna mtu mwingine akinunua umeme wa shilingi 10,000 anapata unit 35 ama unit 40. Hii inakuwaje?
Kuna vitu hapo vinakuwa vinaingia, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, nadhani nitakuwa nimekuelewa kwamba huyu anayetumia unit kati ya 0 na 75, huyu chaji yake ya umeme anachajiwa shilingi 100 ukiondoa VAT kwa kila unit anayotumia. Lakini condition yake ni kwamba asiwe anazidi unit 75 kwa mwezi. Huyu atanunua unit na hao ndio unaona kwenye hizo shilingi 10,000 anapata unit zaidi ya 75. Lakini kuna yule ambaye anatumia unit zaidi ya 75 kwenda juu. Huyu kila unit moja ananunua kwa shilingi 292 bila VAT.
Tofauti yao inakujaje hapa Mugasa? Nataka kupata picha. Kwa tumezungumza hili, kwa mfano kuna mtu mwingine akinunua kwa mfano umeme wa shilingi 9,000 anapata uniti nyingi zaidi, na mwingine akinunua umeme wa huo huo shilingi 9,000 anapata uniti chache. Hii alafu akienda kuuliza anaambiwa wewe umeunganishwa katika matumizi makubwa.
Nafikiri ni lugha anakuwa katika hii, huwa katika matumizi huwa haijalishi umenunua umeme wa shilingi ngapi. Tunaangalia wewe matumizi yako ya mwezi ni kiasi gani. Kwa hiyo matumizi yako kama ni zaidi ya 75, obvious unaanguka kwenye kundi hili la kati la matumizi ya kawaida, ambako ni kati ya unit moja utauziwa shilingi 292 bila VAT. Lakini ukiwa na matumizi chini ya 75 kwa mwezi, kila unit moja utanunua kwa shilingi 100. Kwa shilingi 100 bila VAT. Maana yake ukiweka pamoja na VAT, kuna kosti nyingine zinaingia, kuna issue ya VAT, kuna issue ya REA, kuna issue ya EWURA, kuna hizo gharama ambazo zinakuwa included kwenye percentage yake ambayo inakuwa kama huyu wa unit zisizozidi 75 unakuta unit moja almost anakuwa covered ndani ya shilingi 122 kwa unit, including haya malipo mengine ya mandatory kwa maana ya VAT, REA na EWURA. Kwa hiyo kwa huyu mtu ambaye anatumia unit zaidi ya 76 kuna tofauti ya bei ambako anakuwa na unit kwa unit ananunua shilingi 292 bila hizi VAT, REA na EWURA kuwa included kwenye gharama za kufikia kwenye malipo.
Mugasa, kwa mwananchi ambaye anakuwa ameingizwa katika service charge ya matumizi makubwa, ambaye yeye matumizi yake yalikuwa ya kawaida, anawezaje kutoka katika matumizi makubwa kurudi katika matumizi ya kawaida ama matumizi madogo?
Mara nyingi moja ya taratibu, kwa sababu hii ni huduma ya kuwasaidia watu ambao wako kwenye matumizi madogo. Mara nyingi na utaratibu ulivyo, akishatoka, once akitoka huwa kwa sasa hivi policy haimruhusu tena kurudi kwenye hayo matumizi madogo. Kwa hiyo kama alishawahi kuwa akatoka, basi atakuwa ametoka.
Na nini kinachopelekea mtu mwananchi ambaye alikuwa katika matumizi madogo ghafla aingizwe katika matumizi makubwa? Kuna nyakati mtu anasema kwamba alikuwa anaingia katika mfumo mpya ule wa kuingiza namba tatu za luku za maboresho zile, alikuwa katika matumizi ya kawaida, lakini baadaye alivyoingiza zile namba za maboresho akaja akapelekwa katika matumizi makubwa.
Maboresho.
Nafikiri hiyo itakuwa ni sehemu ya changamoto. Anaweza akaenda kwenye kituo husika akajaribu kucheki na upande wa uhasibu, nafikiri atapata maelezo kwa issue ya hii ni ya kwake kama ya kwake
Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa,
inayomhusu yeye.
hiyo inaruhusiwa.
Maanake kama alikuwa na anamiti kwamba hajawahi kuvuka unit 75, inawezekana ikawa ni changamoto imejitokeza katika harakati za operation.
Sawa. Na kuna
Kwa hiyo akienda kwenye kituo husika anaweza akapata msaada au maelezo ya ziada.
moja ya kitu ambacho tunataka kufahamu, kile kitendo cha kwa huyu ambaye ananunua umeme mwezi kwa mwezi, yani mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi ananunua umeme, na yule ambaye ananunua umeme mara kwa mara, yupi anakuwa hatarini kupelekwa katika matumizi makubwa?
Hiyo sasa ninategemea, kwa sababu kuna gharama nyingine wakati unalipa umeme zinakuwa covered. Kwa hiyo kwa kusema tu 3,000 haitoshi, ni bora useme ananunua unit ngapi katika hizo 3,000, kwa sababu kuna tofauti. Unaponunua mwanzo wa mwezi 3,000, unajua kuna gharama nyingine zitaingia kupitia malipo ya mwanzo. Kwa hiyo tuzungumzie kuhusu unit zake, anatumia unit ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo kigezo chetu ni mwezi, amini unit anazonunua na unit zinazotumika kwa mwezi. Hicho ndio kigezo kizuri kukielezea zaidi kuliko kurudi kwenye shilingi. Hiyo inakuwa imekaa kiasibu zaidi.
Sawa. Tukiwa tunakamilisha sasa, kutoka kwako, ushauri wako kwa wananchi wanaokusikiliza, hasa watumiaji wa huduma za TANESCO kwenye upande wezi wa luku ambazo kuna wakati mwingine zinakuwa zinaleta changamoto, unawashauri nini?
Changamoto ziko za namna nyingi, changamoto ziko za namna nyingi na tuna vituo vyetu vya huduma kwa ajili ya kuona kama kwako una changamoto yote katika matumizi ya luku. Lakini tukirudi kwenye ushauri katika matumizi, na uzuri wa luku ni lipa kadri utumiavyo. Basi katika harakati ya kuhakikisha kwamba unatumia kile unachohitaji, luku ni nzuri sana katika hilo. Kwa maana ya kuweka vifaa sahihi, kutengeneza miundombinu ya ndani sahihi ambayo haitafanya upotevu wa umeme kuwepo na kuhisi kwamba kiunasi unachotumia ni kikubwa kuliko uhalisia wa kile ambacho unakihitaji.